Alelele mama, amalala lelele. Oh, shake it for Africa. Yeah, do it for Africa. Ama mama lelele. Oh lelele mama. Oh, shake it for Africa. Oh, yeah, rise up and stand up for Africa.
See the whole world be looking at us. Yeah.
Bwana Lenana, unatoka sehemu gani?
Mimi natoka sehemu ya Kenya.
Na sherehe za leo ni nini ambacho kimekusababisha uje leo?
Nilitaka kuja nionane na Waafrika wenzangu, tukutane, tujuane na tujuliane hali.
Na ni mara yako ya kwanza ama ni kawaida huwa unakuja hapa?
Hapana, hii ndio festival yangu ya kwanza, sababu ndo namaliza mwaka moja hapa, so ilikuwa ya kwanza.
Na kufikia sasa unaona sherehe ikoje na ulikuwa unafikiria nini kabla uje kuhusu sherehe hii?
Nilifikiri labda ni kutembea tu, kuona labda vyakula, mavazi tofauti tofauti ya Kiafrika. Lakini nimekuja nimeona kuna vitu tofauti, kuna watu wanacheza soka, miziki ya tofauti tofauti ya kitamaduni, mavazi tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeona mambo mengi zaidi ya vile nilitarajia.
Na imekupatia hisia gani wakati umefika hapa na venye umeona?
Nimefurahi, nimejisikia nimefika nyumbani sasa.
Yeah. Na ujumbe ni upi kwa watu ambao wako kule nyumbani?
Ujumbe kwa watu wa nyumbani, mimi nawasalimia, pia nawaombea na nawatakia kila laheri katika maisha ya kila siku.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Leremore Joseph.
Na boss, sherehe ya leo umeionaje?
Sherehe ya leo imeibamba mzuri, imekuwa mzuri, nimefurahia sana.
Na ulikuwa tarajia nini wakati ulikuja kwa sherehe ya leo?
Nilipokuja sherehe hii sikuwa natarajia makuu ambaye nimeiona, nilikuwa nafikiri ni kutembea tu, lakini nilipofika nimekutana na marafiki wengi kutoka mahali tofauti tofauti, chakula tofauti, kwa hivyo nimefurahia sana.
Na ulikuwa nadhani kwamba utaona Waafrika wengi wakiwa katika sherehe kama hii?
Wow, sikudhania kama nitaona Waafrika wengi wako ambaye wamechangamka na mila na desturi yao, sikuwa nafikiria hivyo. Lakini nimefurahi sana kuona vile mambo yako.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawajakuja leo ujumbe ni upi?
Oh, wamekosa mengi sana. Kwa hivyo mwaka ujao angalau kama wanatakuja itakuwa ni kitu ya maana sana.
Sawa.